Bwana, mambo ni vipi? Mambo ni aje? Na wakati mwingine tena ambao tunakuwa tunasogezeana vitu ambavyo vimezidi kuchukua nafasi kubwa sana katika mitandao ya kijamii na vinazidi kwenda viral kwa asilimia kubwa sana. So kuna issue hii ambayo imeweza kuhappen na hii inamhusu mamake Diamond Platnumz na Zuchu, ambao hawa bwana of course wamekuwa wakionekana kwamba sometimes wanakuwa wako kwenye quarrels au ugomvi, lakini pia kuna muda tena wanakuwa pamoja kwenye baadhi ya vitu na vitu kama hizo, lakini changamoto kubwa ambayo imekuwa ikionekana ni kwamba mamake Diamond Platnumz kuna perception fulani au mtazamo ambao yuko nao dhidi ya Zuchu, na ikimwangalia katika namna fulani hivi ya kitofauti, na hii of course imekuwepo kwa kila mtu, yani kwamba kuna mtu fulani ambaye ukimwangalia basi unaweza kumpa tafsiri fulani hivi, labda huyu ni muhuni, lakini at the end of the day kwamba sio muhuni. Lakini pia mwingine unaweza kumuona ukasema huyu ni mtulivu, lakini at the end of the day kwamba sio mtulivu, in reality ni mtu ambaye ni mkorofi na vitu kama hivyo. So mamake na Diamond Platnumz of course alikuwa yuko na mtazamo wa tofauti dhidi ya Zuchu, na huu ndio ambao umekuwa ukiraise up ugomvi mkubwa sana katikati yao na kuleta zile sintofahamu mara kadha wa kadha, kwa sababu kuna wakati ambao of course waliweza kugombana kabisa, na ni swala ambalo liweza kuchukua nafasi kubwa sana, kwa sababu kuna kipindi cha nyuma ambacho tulikuwa tunaona mamake Diamond Platnumz akisupport sana kazi za Zuchu, hasa nyimbo zake akiplay akiweza kuzicheza mara kadha kadha, lakini at the end of the day ukatokea ule ugomvi ambao of course uliweza kuonekana kwamba umekuwa ni ugomvi mzito na changamoto kubwa iliweza kutokea kipindi kile, ndio ambayo imeweza kutokea kipindi hichi, na at the end of the day pia tukaja kuona akaweza kupatana, lakini vibe ile ya mamake Diamond Platnumz still imekuwa ni dogo sana kwa Zuchu, kwa sababu kuplay magoma ya Zuchu hivi sasa hatujaweza kumuona akifanya hivyo. Amekuwa yuko always busy na kuweza kufanya mitikasi yake tu mbalimbali ambayo yuko nayo. So hili ni swala ambalo of course limekuja kuwashangaza sana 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 idadi kubwa watu na kuweza kuacha hoi kweli kweli, kwa sababu wengi wamebaki midomo wazi kuweza kujiuliza kwamba ni nini hichi ambacho of course kimekuwa kikizalisha ugomvi huu kuweza kutokea mara kadha wa kadha. So kumbuka kwamba Zuchu amekuwa na ndoto kubwa sana, na hii ndoto imekuwa ikimsumbua mara kadha wa kadha since tu alipoanza kuingia kwenye mahusiano na Diamond Platnumz, kwa sababu Diamond Platnumz ndiye mtu wa kwanza kuweza kumapproach Zuchu baada tu kuweza kuingia kwenye record label yake, na of course ukakaa miaka miwili mitatu, almost kama miaka 2, ndipo ambapo tukaanza kusikia skendo za kwamba Diamond Platnumz anatoka na Zuchu, na hapo ndipo ambapo mambo akaweza kuanza kuwa moto, kwa sababu of course Zuchu baada ya kuweza kuona opportunity hiyo akaamua kuweza kupigilia msumari, na of course hatukuweza kusikia before kwamba Zuchu alishaitoka na mtu gani na vitu kama hivyo. Na since Diamond Platnumz ameweza kuanzisha mahusiano na Zuchu na ambaye ameweza kujulikana, hatujaweza kupata news zozote kwamba Diamond Platnumz anatoka na mwanamke mwingine zaidi ya kuwa karibu tu na wale wazazi wenza, nikimzungumzia mtu kama Zari the Boss Lady ambaye of course miaka 2015 aliweza kuingia kwenye mahusiano ya kimapenzi na Diamond Platnumz na kuweza kufanikiwa kupata watoto wawili ambao ni Tiffah na Nillan. Vivyo hivyo kwa Tanasha Donna ambaye of course alifanikiwa kupata naye mtoto mmoja ambaye anaitwa Naseeb Junior. So kumekuwa kuna kitu fulani hivi ambacho kimekuwa kikitokea mara kadha wa kadha, kwa sababu mamake na Diamond Platnumz amekuwa akihitaji Diamond Platnumz apate mwanamke ambaye of course ataweza kutimiza future ya Diamond Platnumz au ndoto ya Diamond Platnumz kuendelea kufanya vizuri sana international, na sio kumpata mwanamke ambaye of course atakuwa anampa stress za yeye kuweza kushindwa kuperform muziki wake na vitu kama hivyo, lakini pia kupata mwanamke ambaye of course hatakuja kuwa Diamond Platnumz kwa sababu tu ya mali ambazo yuko nazo au fame ambayo yuko nayo, superstar ambayo yuko nao na vitu kama hivyo. So kwa Zuchu kuweza kupata nafasi kama hii, mamake Diamond Platnumz amekuwa akitafsiri kwamba Zuchu amepata nafasi hii kwa kutaka kuja kuhakikisha kwamba anakuwa anapata mali zile za Diamond Platnumz, kwa sababu akiolewa anakuwa na hiyo mandate au anakuwa na hiyo power ya kuweza kugawanywa kwa mali na vitu kama hivyo. So hilo ndo swala ambalo limekuwa likimfanya na kuwa na delay so many times kuweza kumwambia Diamond Platnumz bwana atafute mtu mwingine, na kisi mtu sahihi basi ni Tanasha Donna ambaye kwake amekuwa akimfanyia research mara kadha wa kadha na kuweza kuona kwamba ni mtu ambaye of course anafaa kwa asilimia kubwa sana. So hapo ndipo ambapo gumzo huwa linakuwa kubwa na sintofahamu zinakuwa ni kubwa sana kila siku. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel, yeah.
Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wewe kuweza kusubscribe au YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tunakuwa na upload au new video kupitia YouTube channel yetu ya Hot Data 24, kwa sababu Hot Data 24 inakupa kitu ambacho roho inapenda. So hii ni show ambayo imeenda viral sana katika mitandao ya kijamii na kuwa ni gumzo kwelikweli, kwa sababu idadi kubwa ya watu bwana imezidi kupay attention kwa asilimia kubwa sana baada ya Zuchu bwana kuweza kufunguka baadhi ya vitu ambavyo amekuwa akivipitia hasa kwenye familia ya Diamond Platnumz na mamake Diamond Platnumz kuweza kufunguka kwa nini Zuchu bwana hapati ujauzito kwa Diamond Platnumz au hapati mtoto na Diamond Platnumz, kwa sababu kila mmoja amekuwa akimwangalia katika namna fulani ya kitofauti kwamba amekaa kwa muda mrefu, lakini still bado hakuna reaction yote au dalili yote ambayo imeweza kuibuka hapa katikati. So kuna nini ambacho kipo katikati? So mamake Diamond Platnumz ameamua kuweza kufunguka kwa sababu akiweza kudai kwamba Zuchu bado hajaonyesha kwamba anampenda Diamond Platnumz, lakini yupo direct kutaka kupata mali zile, kwamba akiolewa na Diamond Platnumz basi kuna vibunda ambavyo atakuwa anaviokota so many times, ambao hivyo of course kwake vitakuwa vina faida kubwa sana, na especially ni kwamba hata mgawanyo ule wa mali ikija kutokea kitu chochote, basi naye mwenyewe ataweza kuhusika, kitu ambacho of course kimeweza kuonekana kwamba kwake ndo hiyo sababu kubwa sana why kwa Zuchu amekuwa akidai kwamba yeye anampenda sana Diamond Platnumz, that's why hajaweza kusikika kwamba kuna mwanaume mwingine ambaye anatoka naye na vitu kama hivyo, na kwake hajafuata mali, kitu ambacho amekifuata ni upendo, lakini pia na namna ambavyo Diamond Platnumz amekuwa brave, yani katika kuhakikisha kwamba amekuwa ni smart sana kuweza kupangilia mitikasi yake, lakini pia kuweza kuachieve ndoto zake kubwa ambazo yuko nazo. Hicho ndio kitu pekee ambacho amekiendelea kukipata kutoka kwa Diamond Platnumz. So kwa faida hizo anaamini kwamba yeye mwenyewe anaweza kufikia utajiri ambao Diamond Platnumz yuko nao kupitia career yake ya music kama Diamond Platnumz ambapo ameitumia. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ndio wakati wako sahihi kabisa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usisahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao nakwenda upload au new video kupitia YouTube channel yetu Hot Data 24.